Piga puma hiyo.
Oh, bagengene ngatangike kwako kutukwaite katika yabwa tukwaite katika yabwa malombe mbaya ye bagengene ngatangike
Babu.
naam naam naam. Oh, haya kwema kwema haya za huko nyumbani.
Sawa. Kwema kabisa babu. Namshukuru Mungu.
Haya, salama salama.
Salama kabisa.
Haya, wazima wote, kwema kabisa.
Salama kabisa mzee wangu. Kwema kabisa mzee.
Vipi hali?
Tunamshukuru Mungu sio huko tu.
Haya
Naona unachambua chambua vitu hapo.
na vitu wewe ndo asili hivi.
Maana nimekuja muda mrefu sijaukuta.
Nilikuwa shamba kidogo.
Ulikuwa shamba?
Nilikuwa shamba kwa na lima lima tena. Na mimi nimerudi sasa hivi hata ndani yenyewe sijaingia. Tumeingia ingia hizi.
Maana mvua iko inaisha sana huko.
Oh, hatari.
No. Basi mimi nimekuja muda mrefu hata mke wangu nipo ndani nimepumzika.
Amekaa ndani. Haya, ameleta jiko. Asante sana.
Basi babu.
Naam.
Unakumbuka uliniambiaga niende afu nirudi.
Ndio.
Kisha nifanye nirudi babu.
Naam.
Kuja kufagilia makaburi ya mama.
Ndio.
Oh.
Vizuri, vizuri.
Kwa kufagilia makaburi na kufanya matambiko yani.
Matambiko.
Unajua na sisi vijana huko mjini huko tunahangaika sana huko.
Hapo nilichokushukuru mimi, kesho asubuhi ngoja tutalala leo, kesho asubuhi tutafuatana wote.
Basi.
Wewe upo siku nyingi? Siku nyingi.
Babu mimi hapa nadhani almost nitakaa kama wiki hivi.
Wiki sasa, wiki inatutosha hiyo. Iko vizuri. Vizuri mjukuu wangu.
Mambo mengine nasemaje?
Hakuna maneno. Tupo bwana. Tunalima lima hivi shamba shamba letu. Ndio hivyo.
Babu naona unazidi kuzeeka.
Tuweke.
Wenyewe. Odi wenyewe.
Nyama.
Kipele.
Nishakwambiaje kuhusu kuja hapa?
Kwa Kipele, mapenzi yangu mimi na yeye ya mipaka, si ndio?
Lakini tambue ni mume wa mtu. Kila siku mimi napigizwa kelele humu ndani kwa sababu yako.
Kipele, mimi nakupenda na niko tayari kufanya chochote kile. Tena sasa hivi nataka nitambulishe kabisa umma kwamba wewe ni mpenzi wangu. Kipele, mimi nakupenda na sihitaji kabisa kujificha ficha. Niko tayari kuyaweka mahusiano yangu wazi. Sasa wewe una hofu nini?
Basi nenda, nitakuja tuongee kule kule tunapokutana kila siku.
Sawa, wewe kila siku unasema hivyo hivyo. Juzi ulinidanganya. Ila leo nakuhitaji kule bondeni. Tena uje na viazi.
Basi mpenzi wangu nenda, nakuibia viazi hivi vingi nakwambia.
Wewe sema hivyo afu usije.
Nakuja basi nenda.
Sasa Kipele mpenzi wangu, unaondokaje bila tabusu jamani eh? Mambo si haya bwana.
Bye. Bye.
Haya.
He, mama koko. Ninasikia una mahusiano na mume wangu.
Mimi sina mahusiano na mmeo.
Taarifa zako zote ninazo. Kijiji hiki usikione ni kidogo lakini ni kikubwa. Kila kitu nakijua. Unajua kama mwanaume anauma eh? Hebu vaa viatu vyangu, wewe kuwa kama mimi. Halafu upitie machungu ambayo najisikia mimi. Kwa hiyo ninakuomba, ninakukanya kama dada yako. Achana na mume wangu. Mume anauma. Siku ukija kuolewa, alafu mume wako akawa anakuchiti, hapo ndipo utakapojua kama mume anauma au haumi. Ushanielewa? Hapo ulipo bado wewe ni binti mdogo sana, kwa hiyo haujui maumivu ya mapenzi. Siku ukija kuingia kwenye ndoa ndio utakapokuja kujua kwamba mume anauma au haumi. Kwa sasa hivi bado ni binti mdogo sana. Halafu ninakukanya kama dada yako. Nakupa ushauri wa bure tu, naomba ukae mbali na mume wangu. Umenielewa binti eh?
Sasa sina mengi ya kukwambia, ni hayo tu, endelea na hiyo tabia yako.
Mwanaume mwenyewe nishaanza kumpenda kumwacha tena.
Kwa hiyo muda wote mimi nakusubiri ulikuwa wapi?
Sasa nisemeje? Nilikuwa basi huko vilabuni huko kwa wengine huko nilikuwa.
Yaani ndio kunichafua mimi hapa kijijini pote. Kila ninapotembea mimi naonekana sijui kama ninanuka.
Sikia bwana, mimi sitaki kelele zako. Mimi nimetoka shambani, nimekuja hapa kwa ajili ya kupumzika, nikonge moyo wangu, nipumzike vizuri. Hapo kuna upepo mwanana. Wewe unakuja pepe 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 pepe. Sitaki kidomodomo chako. Kama huna kazi ni heri ukalale.
Sasa kwa taarifa yako, ninajua kila kitu ambacho nakifanya. Ushenzi wako wote ambao unafanya hapa kijijini, kijiji chote hiki kinajua.
Ni kweli mimi natoka na Kipele. Na nikwambie tu wazi ni kwamba mahusiano yangu mimi na Kipele kila mtu sasa hivi anayajua. Ni wewe tu ndio umechelewa kuyajua. Ila kiukweli nampenda Kipele kwa sababu nahisi ni mwanamke ambaye amefundwa, anajua jinsi gani ya kuishi na mwanaume wake vizuri, anajua jinsi gani ya kunikea, ananihendo. Wewe huna kitu na sijui kwa nini nilikuoa. Najiuliza wewe ni mwanamke umefunzwa au unafunza kichwani? Kazi ni kelele tu, pia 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 pia. Nini?
Hey, nini? Yaani unaniuliza mimi tena nini? Sasa usichokijua, endelea nao Kipele wako. Ipo siku utakuja kujuta. Naona Kipele wako huyo kashakuloga.
Unaona nitusi.
Ipo siku utakuja kunikumbuka.
Na ndio maana nasema kwamba wewe mwanamke hujafunzwa. Hujafunzwa, hujui kuishi na mwanaume. Yaani hujui kabisa, hujui kabisa. Mtu kishamwona ametulia hapa, wewe unakuja tu mradi umchokonoe hapa, umgeze hapa, umpeleke hivi, umgeuze hivi, ili mradi tu uenjoy, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, kama amekushinda mama, kusanya kile kilichokuwa chako humu ndani, kisha chacha mboga kwenu. Usiniletee sura yako ya huruma hapa, sura yenyewe mbaya.
Sura yangu mbaya, hii ndio uloipenda.
Nililogwa.
Ulilogwa eh? Basi wewe ndio ulioniloga. Mimi tena kwanza najuta kwanza kuolewa na wewe. Mwanaume gani wewe ambao huna hata huruma?
Hata mimi najuta mama, yaani najuta, sijui jamani, sijui uliniloga wewe dada, sijui ulinifanyia nini mimi.
Ila mimi utaniacha hapa hapa ndani.
Wewe ushasikia wapi mtu anakimbia kwake? Ushakusikia iko kitu? Eh? Mimi hapa ni kwangu, wewe ni wakuja tu. Kwa kama amekushinda narudia tena kwa amani, bila kukupiga, bila kukukanyaga, bila ya kufumua hilo bichwa lako lilojaa funza, ni heri uondoke. Toka hapa nitolee mimi upuza hapa.
Sitoki, ila wewe ndio utakayetoka humu ndani. Utaacha kila kitu utaondoka.
Utajua mwenyewe.
Nitajua mwenyewe, wewe ndio utakayejua. Tena achana na mimi.
Jamani, si nilikosea njia mimi, mwanamke hata hajitambui.
Achana na mimi.
Kichwani bado ana mafunza, sio ana mafunza. Wewe tena usiongee huko. Nitakuja nitakupiga wewe.
Achana na mimi. Nishakwambia achana na mimi. Na kwa taarifa yako nitaenda mpaka kumwambia mama yako, nachukua simu nampigia. Namwambia uchafu wako wote ambao unaufanya.
Tangaza hata kijiji kizima.